Na tukijifunza, tafadhali, takuwa na kipindi cha kufurahia. Haleluya. Kama takatano, unaweza takatano? Utaweza takatano kufurahi? Eh? So maana tutajifunza kuhusu kufurahi, alafu tufanye zoezi. Eh? Tunaleo furaha. Tuna roho furaha. So itabidi ulewe, yani ulewe kwa furaha. Kama ni kuruka, kama ni kucheka, kama ni kuanguka chini na kukaa, ufurahie. Kama ni kupepana, Eh? Dakika ngapi? Maana watu wengi wanafurahi hata wamalizake dakika moja. Kabla chaisha ameshanuna tayari. Anaanza kuona tabu tabu. Haleluya. John chapter 6:11 inasema hivi. John chapter 6:11 anasema, basi Yesu akaitwaa ile mkate akashukuru, akawakawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Kuna kushukuru. John chapter 1 John chapter 5:15. Mtu anisomee. 1 John chapter 5:15.
First John chapter 5 verse 15. Anasema hivi, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Nende 16.
Hebu rudia tena.
Anasema hivi, na kama tukijua kwamba atusikia.
Ngoja. Number 1, muamini anafaa ajue anapoomba Mungu anafanyaje? Hicho tu ndio kitu cha kwanza. Mungu hutusikia. Ehe.
Tuomba chochote.
Ehe.
Anasema tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Yeah. John chapter 11, John chapter 11, 41 to 42.
Yohana 11 41 mpaka 42.
Yeah.
Okay, anasema hivi. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Ngoja. Usifikirie Yesu ameanza na hapo, ukiangalia hapo utaweza ona ameanza na kushukuru. Lakini unafaa ujue kabla Yesu hajasema haya, Yesu wakati wote anaenda kufanya muujiza, alikuwa anaanza kuomba kwanza. Haleluya. Anaomba kwanza ndio aenda kufanya muujiza. Akimaliza muujiza anaomba tena. Haleluya. Haleluya. Hata wakati Yesu anakuja huko akitembea kwa maji, tayari alikuwa amewaombea. Haleluya. Kwa ameshatangulia mbele kuwaombea. Haleluya. Alafu anasemaje?
Anasema hivi. Anasema basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
So Yesu anasemaje? Anajua Baba umsikia siku So muamini anafaa juaje?
zote.
Wakati wote, siku zote Mungu anafanyaje?
Anatusikia.
Baba utusikia.
Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Haleluya.
Amen.
So, kuna kushukuru. Kuna kushukuru. Haleluya. Anasema hivi, basi wakaliondoa lile jiwe, Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Haleluya. Hatushukuru ati ndio Mungu atupe. Hapana. Haleluya. Si kwamba tunashukuru ndio Mungu atupe. Hapana. Anasema anashukuru kwa sababu anajua Baba anafanyaje? Baba umsikia. Haleluya. So tunamshukuru Baba katika maombi tukijua anatusikia. Tunamshukuru Baba katika maombi tukijua anatusikia. So si kwamba tunashukuru ndio tupewe. No, no. Tunashukuru kwa sababu tunajua kwamba Baba hutusikia. Hii ndiyo imani katika kitendo. Hiyo ndiyo imani katika kitendo. Tunashukuru tukijua kwamba Baba hutusikia, na hii ndiyo imani katika kitendo, ama faith with action. Faith with action. So unamshukuru Baba kwamba umepokea. Unamshukuru Baba kwamba umepokea. So na Yesu anasema nashukuru kwa sababu najua unanisikia. Haleluya. Na kama unanisikia manake ninapokea haja zangu kwako. Haleluya. So tunamshukuru Baba kwamba tunafanya nini? Tumepokea. Haleluya. So Paul ama Paulo hajawahi kufundisha shukurani zikiwa pekee kama maombi. Paulo hajawahi fundisha shukurani pekee kama maombi. Paulo hajawahi fundisha kwamba ukishukuru ndio umeomba. Shukurani peke yake ni maombi. No, no, no. Unamshukuru Baba baada ya kuwa umeomba. Unamshukuru Baba baada ya kuwa umeomba. Unakuwa umeomba kwanza, alafu unamshukuru Baba. So unamshukuru Baba baada ya kuwa umeomba, ama kwa sababu umeomba, ama katika maombi. Namshukuru Baba katika maombi. So shukurani katika taratibu za maombi sio kwanza na sio pekee. Shukurani katika taratibu za maombi sio ya kwanza na sio pekee, yani haijajitenga peke yake kwamba ukimshukuru Bwana ndio umeomba. No, no, no. Na shukurani haianzi, unakuwa umeomba kwanza alafu shukurani inakuja baadaye. Haleluya.
Amen.
Unashukuru kwa nini? Nashukuru kwa sababu Baba unisikia, na kama Baba unisikia ni kwamba nimepokea haja zangu kwake. Haleluya. So huwezi kusema umeomba wakati umeshukuru tu. Huwezi kusema umeomba wakati umeshukuru tu. Hiyo inaitwa praise ama kumwadhimisha Mungu. Kushukuru ndio mnaitaka praise. Ndio kumwadhimisha Mungu. So kumwadhimisha Mungu si kuomba. Haleluya.
Amen.
Si kuomba. Nataka tusome Timothy. First Timothy chapter 2:1. Tuko karibu kumaliza ajili ya siku. First Timothy
chapter 2 verse 1. Anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Haya, tusome kwenye muktadha, soma namba 8.
Mstari wa 8 anasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Anasema huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira.
Huku wakiinua nini?
Mikono
Huku wakiinua mikono,
iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ukisoma tafsiri nyingine inaelezea vizuri kuliko ya nini Swahili Union Version inaisemi poa, inasema wasalisha na si kusalisha by the way. Soma tafsiri nyingine itakuelezea vizuri. Lakini kile nataka kuangalia hapa anasema ametaja kuinua mikono. Haleluya. Mtu alisomee Psalms chapter 134 1 mpaka 2. Zaburi ya 134 1 mpaka 2. Tuone Daudi anasemaje. Daudi kama nabii.
Psalms 134 1 mpaka 2. Tazama enyi watumishi wa Bwana. Muhimidini Bwana nyota pia nanyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana.
Ngoja. Daudi anataja watumishi wa Bwana. Wafanyeje?
Anasema muhimidini Bwana nyote pia. Anasema ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana.
Nyumba ya Bwana. Haleluya. Daudi anataja nyumba ya Bwana. Tuko pamoja? Daudi kama nabii ametaja nini? Wewe unafikiri alikuwa anataja jengo? Ni jengo. Wewe unajua nyumba ya Bwana ni nini? Si ni kweli? Kwanza Hebrews inasema vizuri nyumba ya Bwana ambao ni sisi.
Mstari wa pili anasema painulieni patakatifu mikono yenu.
Ainulieni patakatifu nini?
Anasema na kumuhimidi Bwana.
Na kumuhimidi Bwana. So anataja kuinua mikono, anaandamanisha shukurani, yani kuinua mikono pamoja na kushukuru. Haleluya. Hiyo kumuhimidi Bwana kule.
Hiyo ilikuwa ya Timotheo hiyo ya 8. Habari njema inasema basi popote mnapokutana kufanya ibada, nataka wanaume wasali. Watu waliojitolea kweli na ambao wanaweza kuinua mikono yao wakisali bila hasira wala ubishi.
Amen. Haleluya.
So ile si kusalisha, ni kusali.
So haya, tuende pale kwa Zaburi. Daudi aliongea katika unabii. Daudi anapotaja nyumba ya Bwana aliongea katika unabii. So akataja kuinua mikono. Haleluya. Akataja kuinua mikono. Hakuwa anaongelea jengo, bali sisi kanisa la wasaliwa wa kwanza. Anaposema anapotaja nyumba ya Bwana, alikuwa anataja kanisa la wasaliwa wa kwanza. Kanisa la wasaliwa wa kwanza ndiyo nyumba ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa Daudi hakuwa anazungumzia kuhusu jengo. So kanisa, Daudi alikuwa anazungumzia kanisa ambalo ni uumbaji mpya. Uumbaji mpya katika Kristo. Maanake Daudi anamaanisha, alikuwa anaongelea nini? Uumbaji mpya katika Kristo. Maanake kuinua mikono wanapomtukuza Baba. Kanisa la wasaliwa wa kwanza wanainua mikono wanapomtukuza nani? Baba. Haleluya.
Amen.
So by the way, kuinua mikono ni pamoja ni wakati unapofanya nini? Tunapomtukuza Baba, tunamuinulia mikono yetu. So sisi suala la kuambiwa tuinue mikono yetu juu ni kitu unafaa ufanye mwenyewe. Haleluya. Kama tayari una huo ufunuo, maanake unainua mikono na mshukuru, unamwadhimisha Bwana, unataja maneno ya sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa kama Daudi aliona hiki, lakini kuna waamini hata kuinua mikono sijui waliinua mwisho lini. Haleluya. Haleluya. Si vitu, si mambo ya kulazimishwa. Haleluya. 2 Corinthians chapter 6 14 to 16. 2 Corinthians chapter 6 14 to 16. Vifungu hapa tusome kwa haraka tu. 6 14 to 16.
14 anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Sasa tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Wow.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Nini?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Hekalu la Mungu ni kani pale?
Mwamini
Ni mwamini. Na sanamu?
asiamini.
Unaona si ni rahisi tu. So hapa sanamu hamaanishi kuchonga mbao. Hekalu la Mungu muamini, sanamu asiamini. Maanake asiye na roho. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Waamini ni hekalu la Mungu.
Aliye hai.
Na Daudi amezungumzia nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Sasa Daudi alikuwa anazungumzia uzao mpya ndani ya Kristo. Haleluya.
Haleluya.
Kwamba wamwinulie Mungu mikono yao wanapomtukuza Bwana. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Anasema kama Mungu alivyosema ya kwamba
Ufike tu 16.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao.
Alisema wapi? Sema Musa.
Musa.
Sema Musa.
Musa.
Si Musa alisema mambo haya. Nitakaa katikati yao. Ehe.
Anasema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu.
Ehe. Yeah. Asoma Waefeso 2:22. So kila Daudi aliona anaposema nyumba ya Mungu, ndio unaposikia ona Daudi, kuna wimbo mwingine unasema nalifurahia nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Daudi alikuwa anazungumzia nini?
Alikuwa ameona uzao mpya, alikuwa anaona ufufuo wa Kristo. Alikuwa anaona akiwa miongoni mwa wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ehe. Unajua ukisikia mtu anaimba nalifurahia nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana, kama huna huo ufunuo kwamba Daudi alipoimba huo wimbo alikuwa anaona ufufuo wa Kristo. Kama huna huo ufunuo, unaimba ukisema ulifurahia ulipoambiwa kuja kwenye jengo, we bwana uko nyuma sana. Haleluya.
Amen.
Ehe. Waefeso 2:22.
Anasema hivi, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Ni nani waliojengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho?
Waamini.
Waamini. Sasa Daudi anaposema nyumba ya Mungu alikuwa anasema nani?
Waamini.
Waamini. Ehe. Umemaliza? Hebrews chapter 3:6.
Waebrania 3 mstari wa 6. Anasema bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu.
Kristo kama mwana juu ya nini?
Nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu ni gani? Soma.
Anasema ambaye nyumba yake ni sisi.
Sasa nyumba ya Mungu ni nani?
Sisi.
Sisi. Ehe.
Anasema kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho.
Sasa sikia Daudi anasema ya Zaburi 134:1, tazama enyi watumishi wa Bwana, muhimidini Bwana nyote pia, ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Sasa Daudi alikuwa anazungumzia kuhusu nyumba ya Bwana, uzao mpya. Haleluya. Tumtukuse Bwana. Haleluya.
Haleluya.
So katika ufufuo wa Kristo, muamini ndiyo sanctuary, ndiyo nyumba ya Bwana. Kutokea kwenye ufufuo wa Kristo, muamini amekuwa ndiyo nyumba ya Mungu. Haleluya. Kutokea mtu anaweza kuuliza, wewe ulikuwa nyumba ya Mungu kutokea lini? Mwambie kutoka kwenye ufufuo wa Kristo, kutokea pale. Hapo ndio nilisaliwa, hapo ndio nilikuwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Yeah. So katika maelekezo ya Paulo akitaja wana, alikuwa anataka waamini wote kuinua mikono. Haleluya. Paulo alikuwa anataka waamini wote wafanye nini? Paulo anataka waamini wainue mikono. Nasema katika maelekezo ya Paulo anapotaja wanaume, alikuwa anataka waamini wote kuinua mikono. Kwenye anapoandika kwa Timotheo kuhusu wanaume, alitaja wanaume pale. Alikuwa anataka waamini wote, si ana maana ya wasee, ana maana ya wanaume tu wainue mikono. No, alikuwa anazungumza kuhusu waamini wote wapate kufanya nini? Kuinua mikono. So tunapoinua mikono juu ni katika shukurani. Tunapoinua mikono juu ni katika shukurani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu wanainuanga mikono juu wakati wanamwambia Mungu, Bwana, nimefika mwisho Bwana. Oh, usiponiona leo naacha wokovu. Hii hapo Bwana ni kali sana. So Paulo alikuwa anazungumzia kuinua mikono juu katika kutoa shukrani. Paulo alikuwa anazungumzia kuinua mikono juu katika kutoa shukurani. Katika kutoa shukurani. So tunainua mikono katika imani. Tunainua mikono katika imani. Tunainua mikono katika imani. Tunainua mikono katika imani. Imani maana yake tunakuwa tunamshukuru Mungu kwa kila ambacho amefanya. Tuna uhakika. Haleluya. Tuna uhakika. So tutaanza kuona waamini wakiinua mikono pasipo kushurutishwa. Haleluya. Pasipo kuambiwa, wenyewe tu. Haleluya. Unainua mwenyewe. Haleluya. Sikia, hii sikushangaza. Kupiga makoti sio mbaya. Number one, si nimesema hivi. Kupiga makoti sio nini? Sio mbaya. Lakini tujue kuwa kupiga makoti haijawahi kuwa sifa au shukurani kwa Mungu. Nimeanza vizuri na kusema kupiga makoti sio mbaya. Kupiga makoti sio mbaya. Lakini tujue nini? Haijawahi kuwa sifa au shukurani kwa Mungu.
Ndio unaona ametaja kuinua mikono akiambatanisha na kushukuru, lakini si kupiga magoti. So kupiga magoti si mbaya, piga magoti, lakini iwe ni wazo ambalo unajua kwamba haijawahi kuwa sifa au kumshukuru Mungu. Haleluya. Maana kuna watu wengine mtu anaona akipiga magoti sasa ndio Mungu msikie. Kuna watu wanakuwa na dhana tofauti tofauti, lakini unafaa ujue haijawahi kuwa sifa ama shukurani kwa Mungu. So kupiga magoti katika Agano la Kale ilitumika kama kudhihaki mtu anapofanya makosa. Kupiga magoti katika Agano la Kale ilitumika kama kudhihaki mtu anapofanya makosa. Kupiga magoti katika Agano la Kale kulitumika kama kudhihaki mtu anapofanya makosa. So tunahitaji kufanyia kazi kupokea kwetu. Tunahitaji kufanyia kazi katika kupokea kwetu. Maana kupokea ni sehemu ya maombi. Kupokea ni sehemu ya maombi. Tunapokea, tunapokuwa tunashukuru katika maombi, ndiyo kupokea, ndiyo maombi ya imani. Tunapokuwa tunashukuru katika maombi, ndiyo kupokea na ndiyo maombi ya imani. So upokei kabla ya kupeleka haja zako. Huwezi pokea kabla ya kupeleka haja. Unapeleka hoja zako kwa Mungu alafu unashukuru kwamba nimepokea. Haleluya. So kupokea siku zote ni katika maombi. So baada ya kuwa tumepokea kwa maombi ndio tunashukuru. Haleluya. Mark chapter 11:24. Naona nipe muda kidogo, nimepakisha kitu kidogo tu tumalize. Nimepakisha kadogo tu, nipe muda kidogo tu, yani kidogo tu tafadhali. Mark 11:24.
Anasema hivi mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea.
So tunapokea wakati tumefanya nini? Tuko kwenye maombi. Haleluya. So ona, usiwe ukiomba unasema, oh Baba nashukuru, najua tu nitapokea, najua tu utatenda, najua tu utaponya. Unasema nimepokea katika jina la Yesu. Wakati uko kwenye maombi. Unapokea wakati uko kwenye maombi. Ehe.
Sema aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
So ukiamini kwamba umepokea ndio inakuwa yako. So usimalize kuomba alafu useme kwamba umemaliza kuomba alafu unasema najua tu ni Bwana atatenda. Hiyo si yako. So kupokea ni wakati tunaomba. Baada ya maombi inakuwa hivyo. Haleluya. Kupokea ni wakati tunaomba. Baada ya maombi tunakuwa hivi, tunakuwa hivi navyo, tunakuwa navyo. Baada ya maombi tunakuwa navyo. So tunapokea kupokea ni wakati wa tunaomba, na baada ya maombi tunakuwa tuko navyo tayari. So ninapotoka kwenye maombi, natoka kwenye maombi nikijua kwamba ninavyo tayari. Haleluya.
Haleluya.
Ndarudia. Nilikuambia ukiombea mtu alafu uone hajapona, si kwamba hajapona. Wakati ulimuombea siku ya kwanza alipona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wacha kufocus nje, focus kutokea ndani. Haleluya.
Haleluya.
Yeah. So kupokea kwa maombi ni kuomba kwa imani. Kupokea kwa maombi ni kuomba kwa imani. Sasa ukiomba na usipokee kwa maombi, wewe hujaomba kwa imani. Kuomba kwa imani manake unapokea kwa maombi. So kupokea kwa maombi ndio kuomba kwa imani. Sasa maombi ya imani au kuomba kwa imani ndio hiyo kushukuru. Na huwezi shukuru kama hujapokea. Unashukuru wakati unaamini umefanya nini?
Pokea. Haleluya. Dada, wewe unaweza nishukuru kwa kitu chenye sijakupatia? Ati end month nitakupa 500 ende ununue viatu. Oh, asante, oh, asante sana, oh, asante. Na nisipokupatia na ulishukuru, si lazima nimekupatia. Alafu nasema asante, si ni kweli? So kwenye maombi unaposhukuru ndio kudhihirisha kwamba tayari nimepokea, ninavyo tayari. Haleluya.
Amen.
So kupokea kwa maombi ni kuomba kwa imani. Maombi ya imani au kuomba kwa imani ndiyo hiyo kushukuru. Maana huwezi shukuru kama
Niko na swali. Mtu anaweza aka give thanks in advance.
Mtu anaweza
Unaweza ukashukuru in advance. Hivyo venye umesema ati umeniambia utanipatia pesa hiyo 500 ya kununua viatu.
Yeah.
Is it wrong niseme thanks in advance? Ni makosa?
Lakini haya, si umeshukuru. Lakini ujua haina uhakika kama nitakupatia. Yeah.
Lakini sasa sio ni faith nimeweka ama?
Lakini haujapokea. Hiyo ni kama ahadi. Yeah. Na ahadi yenyewe isipotimia, nisipotimiza. Ona, kwa maombi unaposhukuru maanake unaamini kwamba kile nimeomba nimepokea. Naelewa, si lazima uwe umeona ndio unashukuru. So kwenye imani naamini ya kwamba nimepokea haja zangu zenye nimeomba. So ninashukuru, kushukuru kwangu kunadhihirisha kwamba nimepokea. Ngoja tuseme hivi, wewe ni mgonjwa na ukajiombea uponyaji. Wakati umeomba ukamshukuru Mungu kwa ajili ya kwamba nimepokea uponyaji, asante Bwana, ukamtukuza Bwana. Alafu ukasikia maumivu imezidi, utafanyaje? So wakati ulishukuru uliamini kwamba umepokea uponyaji. So hata kama maumivu itazidi, wewe unafaa ustiki wapi?
Ninao uponyaji.
Kwa imani yangu.
Ninao uponyaji. So sita focus kwa maumivu. Wakati nilikuwa nashukuru ndio nilikuwa nadhihirisha faith kwamba nimepokea uponyaji wangu.
Alikuwa anauliza
So ninao tayari. Haleluya.
Amen.
Sasa kushukuru kama ahadi ni kama kumwambia Mungu, Baba, nashukuru maana najua utatenda.
hajapokea sisi.
Sasa wewe kunishukuru in advance, utakunipa 500 kununua viatu, alafu useme nashukuru in advance, najua kwamba utatenda. So kusema kwamba unajua kwamba nitatenda ina maana kwamba bado hujapokea. So imebaki kama ahadi. Lakini sasa unafaa uamini aje, nimepokea. Ninapoomba nimepokea, ninavyo tayari. Ndio nimekupa nini? For example, Matthew amesema ataninunulia simu. Kama amesema ataninunulia simu, well and good. Ndangojea akishaniletea simu nimwambie shukrani tu. Asante sana. Lakini si lazima, sioni haja ya kumshukuru na hajanipatia.
Alikuwa anauliza kama ni makosa kushukuru na
Si makosa.
hiyo ndio swali ameuliza.
Ya, si makosa lakini si njia nzuri.
Najaribu kusema hivi, maana umetuelezea kwamba wakati mtu anashukuru ndio wakati anapokea.
Yeah. Yeah.
Kwa in case kama nitashukuru in advance, nitakuwa nimepostpone utoaji wa Mungu. Manake
Ya.
sitapokea wakati naomba. Kuna dhana fulani nimejitengenezea, kuna wakati Mungu atatoa huko mbele. So kulingana na dhana yangu, hiyo ndo wakati nitapokea, lakini haina maana ya kwamba Mungu atakuwa ametoa hiyo wakati.
Yeah.
Mimi mwenyewe ndo nitakuwa nimepostpone upokeaji wangu ikuwe mbele.
Umepostpone mbele mwenyewe. Yeah. Yeah.
Lakini so I think hata kama yani kushukuru in advance hata kama sio mbaya, lakini mwenyewe unakuwa na
Umesukuma mbele sana.
kwa hiyo njia mzuri ni kushukuru right at the moment, yani ile wakati ambao unasali.
Yeah. Amen. Nafikiri ameeleza sawa. Imekaa sawa. Imekaa sawa. So wewe mwenyewe unaweza postpone kwa akili zako ambaye si sawa. Haleluya. Hiyo si sawa.
John chapter 11, hebu tuone Yesu anafanya nini hapa. John chapter 11, 41, 42 mpaka 43.
Kuanzia 42.
41.
41. Haya. Mstari wa 41 anasema hivi: basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote.
So unaona, nataka uone Yesu anashukuru, anasema Baba, anajua umefanya nini?
Sikia siku zote.
Anaendelea usikie.
Hiyo mstari wa 42 anasema, nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Sasa dada, ona. Yesu aliposhukuru, alishukuru akijua Mungu anafanyaje. So tayari Yesu alikuwa ameshapokea, ameshaamini kwamba Lazaro atafufuka sasa hivi, si kesho. Maana hajashukuru akasema najua Lazaro atafufuka kesho, no. Amepokea, anaamini kwamba Mungu Baba unanisikia sasa hivi najua. So akafanyia kazi imani yake hapo hapo, Lazaro njoo, nisi alifufuka. Hakupostpone mambo ya kesho, no, no, no. Saa hiyo hiyo hiyo. So alishukuru na akafanyaje? Akaamuru Lazaro atoke kwenye kaburi. Umemaliza kusoma mpaka 43. So Yesu alitoa shukurani kwa sababu alijua baba yake anasikia. Andika hiyo namba 1. Yesu alitoa shukurani kwa sababu alijua baba yake anamsikia. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa nini Yesu alitoa shukurani? Kwa sababu alijua baba anamsikia. Haya, huwezi kutoa shukurani wakati una nia mbili. Huwezi kutoa shukurani wakati una nia mbili kuhusu baba. Nimesema Yesu alitoa shukurani kwa sababu alijua baba yake anamsikia. Haya, huwezi kutoa shukurani wakati una nia mbili kuhusu baba. Kuhusu baba namaanisha kuhusu tabia ama character ya baba. Haleluya. Huwezi kutoa shukurani wakati una character mbili kumhusu. Nia mbili, yani namna unavyomuona baba yako. Nimeomba lakini sina uhakika kama leo anaweza toa. Napatisha, yani umeomba kupatisha. Ama unaomba alafu unasema hey, anaweza sema wait. Alafu ama umeshaisikia unasema unaweza kuwa umeomba lakini hujaomba kwa wakati unaofaa.
Ama useme nimeomba akinipa ni sawa, asiponipa ni sawa.
Ya pia atabaki kuwa Mungu. Bwana, huu mambo tuache hiyo mambo kabisa. Hiyo si kuomba kwa imani uko. Haleluya.
Amen.
So huwezi toa shukurani wakati una nia mbili kuhusu baba. In bracket tabia ya baba. Haleluya, ama character. So kila mwamini anahitaji kuwa na dhamira kwamba baba anamsikia wakati wote. Kila mwamini anafaa awe na hiyo dhamira kwamba baba anamsikia wakati wote. So wakati tu unaomba kwenye dhamira yako, baba huwa ananisikia. Haleluya. So Yesu alijua, Yesu alichukua vitendo katika ujasiri akijua kwamba baba anamsikia. So Yesu hata anaposema Lazaro njoo, alikuwa anajua baba anafanyaje. Number 1, baba anamsikia. Unajua huwezi ona kwa nini watu wahubiri wengi hata wewe nyinyi hapa, kwa nini mnaogopa kuombea kiwete? Unaweza taka huyo kiwete unaweza taka uletewe kiwete kwa room muwe wawili, alafu tembea kwa jina la Yesu, tembea. Ndio asipotembea watu watakuona, lakini hapo ujue Yesu anafanya mbele ya watu. So Yesu hakuwa na nia mbili kwamba baba nimesaniaibisha hapa. No, no, no. Sema hivi atembei. Haleluya. So Yesu alijua baba anamsikia wakati wote na muamini anafaa jua hivi. So Yesu alichukua vitendo katika ujasiri akijua kwamba baba anamsikia, akatoa maelekezo Na akasema, Lazaro, njoo huku nje. Haleluya. Na ujue utasema, na nikisema njoo huku nje na asitoke, nikisema tembea na asitembee.
Nilisikia mtu mmoja aliulizwa, ukiwekelea mgonjwa mkono akose kupona utafanyaje? Jamaa akajibu, utamwekelea mkono tena. Kwa sababu yeye anajua Yesu kenye Yesu alisema ni ukweli. Alisema ukiwekelea mgonjwa mkono atapona. Kwa hiyo nikimwekelea nione hajapona, natundika tena mpaka wakati atapona. Hata ni mara 50, mbona apone?
Yeah. So Yesu alijua nini? Alichukua hatua ya imani. Alitendea kazi kupokea kwake, au alitendea kazi shukurani zake, akatoa maelekezo, akaamuru Lazaro njoo nje. Narudia, Yesu alichukua hatua ya imani. Alichukuaje hatua ya imani? Alitendea kazi kupokea kwake. Unajua wakati umepokea unahitaji uweke mambo hayo kwenye imani. Alitendea kazi kupokea kwake, au alitendea kazi shukurani zake. Alipokuwa anashukuru, aliamini kwamba Baba umsikia. So hata alijua ninaposema Lazaro njoo huku nje, alijua tu hapa Baba atatenda tu, ana babangu ananga shida bana. So alitendea kazi kushukuru kwake, akatoa maelekezo, akaamuru Lazaro njoo nje. So tuelewe, Yesu alikuwa ameshaomba yeye usiku kuja. Narudia, tuelewe kwamba Yesu alikuwa ameshaomba. Yesu anapokuja kumfufua Lazaro, Yesu alikuwa ameshaomba. Haleluya. Usifikirie Yesu alikuja tu no. Alikuwa ameshaomba. Yeye mara mingi Yesu alikuwa anaomba usiku kuja. Alikuwa anaomba sana sana, akikesha katika maombi. Haleluya. Yesu aliomba wakati wote. Baada ya kutenda muujiza aliomba, na pia kabla ya kutenda muujiza. Yesu baada ya kutenda muujiza anaomba.
Sasa alikuwa shamba.
Nasema hivi, tuelewe Yesu alikuwa ameshaomba. Yeye usiku kuja alikuwa sana sana akikesha katika maombi. So wakati aliomba wakati wowote. So baada ya kutenda muujiza Yesu aliomba, na pia kabla ya kutenda muujiza Yesu alikuwa akiomba. So ilikuwa ni maisha yake. So alishukuru baada ya kuwa ameomba. Haleluya. So Yesu tunapoandikiwa kwenye Yohana 11 hii, Yesu akashukuru, Baba unanisikia. Si kwamba alianza na shukurani. Yesu alikuwa ameshaomba. Haleluya. Yesu alikuwa ameshaomba. So ilikuwa ni maisha yake. Ilikuwa ni maisha yake. Akaenda zaidi kuchukua hatua ya imani, kutendea alichokuwa amepokea kutoka kwa Baba yake. Sasa muujiza unatokea baada ya kuchukua hatua ya imani. Muujiza unatokea baada ya kuchukua hatua ya imani. Muujiza unatokea baada ya kuchukua hatua ya imani. Na watu wengi wanaomba alafu wanawacha tu. Watu wengi wanaomba lakini wanaacha hivyo. Haistahili. Unaomba, unachukua hatua ya imani kutendea kazi kila ambacho umeomba. Ni kama unaomba, unataka kazi, unaomba ndio, alafu na nimepokea, alafu unapokea, alafu unakaa. Tukiomba unataka kazi, chukua hatua ya imani. Pigia ndugu, mwambie kuna mlango wa kazi kwa kazini kwenu. Utasikia anakuambia ndio. Kwanza umeuliza wakati unaofaa. Haleluya. Yeah. Hebu tumalizie. Waefeso 3:1 mpaka 4. Waefeso 3, tusome tu kwa haraka haraka tafadhali.
1 hadi 4. So kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Nasema ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache.
Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri ya Kristo.
So Paulo anapozungumza maneno haya kwa sura ya 3:1 mpaka 4, elewa sura ya kwanza na sura ya pili alikuwa amewaombea tayari. Haleluya. Hebu ona. So ukisoma Waefeso 1 kuanzia 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Baba, ni maombi ya Paulo. Ukija kwa sura ya pili Paulo anawaombea. So ukija kwa ya tatu anasemaje? Anasema kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Yesu Kristo kwa ajili yenu ninyi mataifa. Ikiwa mumesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nilijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kuyatambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Sasa sikia ya kitu hapo. Tayari alikuwa ameshawaombea huko nyuma. So Paulo baada ya kuomba katika roho juu ya Waefeso alichukua hatua ya imani kuwaandikia kile alichokuwa akiomba na kupokea. Narudia, Paulo baada ya kuomba katika roho juu ya Waefeso alichukua hatua ya imani kuwaandikia kile alichokuwa akiomba na kupokea. Paulo baada ya kuomba katika roho juu ya Waefeso alichukua hatua ya imani kuwaandikia kile alichokuwa akiomba na kupokea. Sasa hapa nataka kukuchallenge. Najua hapo ni challenge kidogo. Acha nimsome ya mara ya mwisho. Paulo baada ya kuomba katika roho juu ya Waefeso alichukua hatua ya imani kuwaandikia kile alichokuwa akiomba na kupokea. Sasa sikia, kama utaomba tu ukiwa mahali na ukose kuwajulisha ulichowaombea, siyo hatua ya imani. Haleluya. Kama utaomba tu ukiwa mahali na ukose kuwajulisha ulichowaombea, siyo hatua ya imani. So ni vizuri ukiombea mtu kile ulichokuwa unamwombea, mwelezee, nakuombea ndugu, nakuombea, naomba Mungu, naomba kwamba macho yako yatiwe nuru, upate kufahamu, upate kujua kilicho ndani ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana unajua tulifundishwa na dini. Dini inasema ukiombea mtu usimwambie. Hata mambo haya yakitendeka wewe unyamasange tu. Sasa uliomba ya nini? Dada, ukiniombea share na mimi, niambie na kuombea ndugu, naomba usimame katika huduma, naomba ung'ae, naomba uendelee vizuri, watu wapate injili ikubalike kwa mikono yako. Ndio hata mimi ninapoona, maana hiyo ndio hatua ya imani. Ninapoona mambo yakitendeka, najua kuna mtu mahali ananiombea. Haleluya. Si mbaya. Paulo, by the way, Paulo hajawahi fundisha maombi ya kisirisiri. Maombi siku zote kwenye nyaraka ilikuwa open. Haleluya. Nataka kumwombea ndugu Matthew. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu Matthew. Tunaomba injili ikubalike kwenye mikono yake, akubalike mbele ya watakatifu, huduma yake ikubalike. Oh, nina tunaomba. Kwani siri tunakuombea siri ya nini? Siri haiko kwa maombi ya Kristo. Haleluya. Mitume hawafundishi vitu za siri. Si Paulo anasema nawaombea, anasema life. Siache, anasema siache kuwakumbuka katika maombi. Haleluya. Mpaka akaandika, mpaka tunasoma. Wewe unataka kuombea watu kisirisiri kukifunika. Unajua shida, dini imekufundisha ukiombea mtu unamfundishanga tu, namwombea asianguke kwa usherati. Sasa wewe hiyo ndio unaonanga tu. Uombi injili kubalike, uombi aeneze injili. Wewe nakuombea ili fedha usifike mahali fedha zikakumeza ukatoka kwenye huduma. Hivyo ndio vitu wewe unaona peke yako. Na ndio sababu unaogopa kusema. Haleluya.
Huwezi hata muombea maarifa.
Huwezi muombea apate maarifa ya neno la Mungu. Haleluya. Hebu Luke chapter 1:13.
Luka 1 mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
So malaika anatoa taarifa kuwa maombi ya Zakaria imefanyaje?
Imesikiwa.
Hapo tuko pamoja, nataka tuelewe hapo. Malaika ametoa habari kwa Zakaria, anamwambiaje? Maombi yako imefanyaje? Dua yako imesikika, imesikiwa. Umesoma ni 13, eh? Aya, soma 23.
Mstari wa 23.
So nataka tuone baada ya kuwa malaika amempa habari kwamba dua yako imesikiwa, anasemaje 23 na 24?
Nasema hivi, ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake.
So huku ameshapewa ujumbe, si ni kweli? Ehe, akaenda nyumbani kwake akafanyaje?
Anasema hata baada ya siku zile mkewe Elisabeti alichukua mimba akatawa miezi 5 akisema. 25.
Umesoma 24. Ona sasa, Zakaria amepewa habari. So si Zakaria alikuwa kuhani, alikuwa na hudumu, ilikuwa wakati wake wa kuhudumu kwenye hekalu. Na nafikiria ni kama wakati ulikuwa naenda, unakuta ukienda kwenye Yerusalemu kule kuhudumu, ilikuwa ni jambo naenda unarudi nyumbani, no, ilikuwa ni kipindi chako na hudumu na hudumu. So kipindi chake alipewa ujumbe kwamba dua yake, maombi yake yamesikiwa. So jamaa alipomaliza kazi yake ya huduma akaenda wapi? Nyumbani. Haleluya. Alipoenda nyumbani, alienda kulala usingizi? Eh?
Alichukua hatua ya imani.
Alichukua hatua ya imani. So tunaona Zakaria hakuishia kwa kusema shukurani, bali alichukua hatua ya imani na kuenda kutendea kazi, kupokea kwa majibu ya maombi yake. Narudia, tunaona Zakaria hakuishia kwa kusema shukurani, bali alichukua hatua ya imani na kuenda kutendea kazi, kupokea kwa majibu ya maombi yake. Maana tunaona Zakaria hakuishia kwa kusema shukurani. Ni kama si malaika alimwambia hatua yako imesikiwa. Hatuoni akisema, oh baba nakushukuru. Oh najua mke wangu atapokea mimba sasa. Oh, hakuishia pale, bali alichukua hatua ya imani na kuenda.